Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Shukrani zote kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema. Allahumma amin. Na ndugu zangu wa Kiislamu, kama kawaida yetu kila siku ya kwanza tunakumbushana katika kitabu chetu cha aqida ambacho ni Al-Manzumatu Al-Haiya, tukitegemea sharhu ya shekhe wetu Saleh Al-Fauzan, na tungali kwenye beiti ya kwanza ambayo inayosema tamassak bihablillahi watabi'il huda. Hii ndiyo beiti ambayo tungaliki ndani, tamassak bihablillah watabi'i alhuda. Naam, tunaomba msomaji wetu atusomee, Allah mbariki.
قال الشارح: ثم قال الناظم رحمه الله تعالى: واتبع الهدى. والهدى هو الذي بعث به محمد صلى الله عليه وسلم، كما قال تعالى: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. والهدى هو العلم النافع، ودين الحق هو العمل الصالح. ونقرأ في آخر الفاتحة: اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذين أنعم الله عليهم هم الذين جمعوا بين العلم النافع والعمل الصالح، والمغضوب عليهم هم الذين أخذوا العلم وتركوا العمل، والضالون هم الذين أخذوا العمل وتركوا العلم كالمتصوفة والعباد الجهال. والهدى والهداية على قسمين: القسم الأول الهدى بمعنى الدلالة والإرشاد وبيان الحق، وهذه هداية عامة، والله هدى الناس جميعا بمعنى أنه بين لهم الحق ووضحه لهم، كما قال تعالى: وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى. فهذه هداية دلالة وإرشاد. القسم الثاني هداية التوفيق للعمل بالحق والتمسك به، وهذه هداية خاصة لا تكون إلا لأهل الإيمان، ولا يملكها إلا الله سبحانه وتعالى، فلا يملك هداية القلوب إلا الله جل وعلا. قال تعالى: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. وهداية الدلالة والإرشاد يملكها الرسل والأنبياء وأهل العلم كلهم يدلون على الحق ويبينونه ويبصرون به. ولهذا قال تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Basi sasa. Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, haya ndiyo masomo yetu ambayo tunayoanzana nayo leo. Anasema mtunzi wa kitabu, thumma qala an-nadhimu rahimahullah, kisha mshairi wetu kasema tamassa watabi'il huda, watabi'il huda, na ufuate uongofu. Walhuda, neno huda bimaana uongofu, nini maana yake? Huwa alladhi bu'itha bihi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ni yale ambayo katumwa kwayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, Allah ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu, bimaana akamtuma kwa kumpatia Qur'ani kuja nayo, wa dini alhaqi, na mtume huyu kaja na dini iliyokuwa ya haki, liyudhhirahu ala dini kullihi, ili dini hii aje kuidhihirisha kunako madini yote, aje kufunza dini ya Uislamu ili dini zote zione kwamba dini ya haki ni dini ya Uislamu. Hii ndiyo dini aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walau kariha almushrikun, wakitaka wachukie makafiri, wale makafiri wakitaka wachukie, sisi tuidhihirishe dini yetu ya Uislamu. Tofauti na zama zetu hizi za leo, watu tunaona aibu kudhihirisha sunna, kama jinsi tulivyosema wiki iliyopita. Watu wanaona aibu, mtu anaona aibu kudhihirisha yeye sunna yake. Amealikwa kwenye sherehe zisizokuwa za Waislamu, anaona aibu kwenda amevaa kanzu, anaamua kuweka zake nguo za sawasawa zimegusa chini, utafikiria ni jilbabi ya mwanamke, anaenda kwenye sherehe. Si ajabu utakutana na kwenye kidevu chake hakuna ndevu hata moja. Hata akifanya aksida kafia barabarani, kwa wale wasiomjua tuwezi tukajua kwamba ni Muislamu, maana atakuwa ana alama hata moja ya Uislamu. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kudhihirisha dini ya Uislamu. Makafiri wakitaka wachukie, wewe dhihirisha dini yako, iweke wazi, kila mtu aelewe kwamba huyu ni Muislamu. Hamna masala ya kujificha, wala hamna masala ya baadhi ya wasomi wanadai tu umoja wa madini. Huo ni ukafiri. Umoja wa madini unatoka wapi? Lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini yenu nami pia nina dini yangu. Bimaana sisi yote lazima tuwe na dini moja ambayo ni ya Uislamu. Habari za umoja wa madini hamna hivyo vitu. Akasema shekhe, walhuda, na neno alhuda, uongofu, huwa alilmu nafi', ni elimu yenye manufaa. Wa dinu lhaqi, na dini ya haki, huwa alamalu salih. Hivi vitu viwili ndivyo alivyokuja navyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhuda wa dini lhaqi. Bimaana dini ni matendo, dini ni matendo. Wewe kama ni Muislamu, wewe ni mwaminifu wa kweli, lazima uwe na matendo wa yale unayoyafanya. Weka katika matendo yale uliyofunzwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale uliyoyasoma yaweke katika matendo. Huo ndo uaminifu ambao unaotakikana. Wanaqra'u fi akhiri al-Fatiha, kila siku ndani ya sala zetu mwisho mwisho wa suratul Fatiha tunasoma hizi aya, ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha, ghairi almaghdubi alaihim waladdallin, sio njia ya wale uliowakasirikia wala wale waliopotea. Bimaana hivi tuna makundi matatu. Kuna wale walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kuna wale waliokasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alafu tuko na wale ambao waliopotea. Hawa watu sasa, kwa kuwafahamu, anatuambia shekhe, alladhina an'ama Allahu alaihim, wale ambao Allah kawaneemesha, wale wenye wako katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, humu alladhina jama'u baina alilmi nafi', ni wale ambao waliokusanya elimu yenye manufaa wal amali salih, na wakawa na matendo mazuri. Hawa ndio walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tofauti na zama zetu hizi leo jinsi tulivyo, unakutana watu wengi wanapenda ushehe, kusoma usiwaambii, wanapenda uimamu, kusoma usiwaambii, wanapenda majukumu ya dini wao wayatawale, lakini kitu kinaitwa kusoma usiwaambii. Ndio hali zenye tuko nazo katika zama zetu hizi za leo. Sheikh akasema walmaghdubu alaihim, na wale waliokasirikiwa na Allah, humu alladhina akhadhu alilma wa taraku al'amala, ni wale ambao waliosoma walichukua elimu lakini wakaacha matendo. Unakutana mtu ni msomi, ukimuona nakwambia huyu ni shekhe, lakini katika harakati za matendo ya dini hatumjui kwa kitu hata kimoja. Kisha watu wanakuja watambia huyu ni shekhe. Huyo sio shekhe. Hakuna shekhe anaweza kuwa ni shekhe yuko na elimu alafu hana matendo yale aliyosoma. Mbaya zaidi sasa, au kilichokuwa cha ufisadi zaidi, anakaa mbele za watu anazungumza mambo kisha anawaambia watu fuateni ninayoyasema, msifuate yale ninayoyatenda mimi. Huyu ni uhuni katika dini tuko tunaleta. Huyu ni uhuni tuko tunaleta katika dini, ni usanii. Shekhe kama shekhe ambaye ni msomi, lazima elimu yake awe na matendo ya yale aliyosoma. Huu ndio mwenendo wa maswahaba jinsi walivyokuwa. Akaendelea kusema shekhe, wadhalun, waliopotea. Sasa lile kundi la tatu, humu alladhina akhadhu al-amala, ni wale ambao wako na matendo, wao wanatenda, wataraku ilma, na wakaacha elimu, kwenda kusoma hawataki kwenda kusoma. Kal mutasawifa, kama masufi. Sufi ni kundi. Ndani ya hili kundi pana madhehebu yanaingia ndanimo. Miongoni mwa madhehebu ya kisufi, Jamaatu Tabligh. Hili kundi sio la Ahlu Sunna wal Jamaa. Jamaatu Tabligh ni kundi la kisufi. Kundi lingine la kisufi Alqadiria, wale watu wanajitaga watu wa muridi, wale wanajitaga wenyewe ni makadiria, watu wafanya maulidi, wote wanaingia humu humu. Kadhalika kundi lingine la kisufi Qadiani, au kwa jina lingine Ahmadia. Bwiza barabara ya kwanza pana msikiti pale wa Qadiani, na Buyenzi barabara ya 15 namba 10 na ngapi pale pana msikiti pia wa Makadiani. Hawa wote ni katika yale makundi potofu ambayo yapo yanajinasibisha kwamba na wao ni Waislamu. Akaendelea kusema walubad aljuhal, na wale watu waja wajinga wasiotaka kusoma. Hizi ni hali ambazo tuko nazo, bimaana hali zipo tatu. Ima uwe miongoni mwa wale walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni wale wako na elimu na matendo, wanafanya kitu ambacho wako nacho ilmu, au uwe miongoni mwa wale waliokasirikiwa na Allah, ni wale ambao wako na elimu hawana matendo. Na au pia tuna mashehe wako hivyo, elimu wanazo lakini hakuna harakati hata moja, hakuna harakati hata moja. Siku anakufa unamsikia eti tumemkosa shehe mkubwa Burundi. Shehe gani? Hata Waislamu hawamjui, hatujaona athari yake ya elimu, hakuna hata mwanafunzi mmoja ameacha, kisha ujue tuambie ni shekhe. Yaani leo shekhe imeshakuwa ni adresi ile shekhe, kwa maana ya shekhe kwamba msomi, sio ndio maana inakusudiwa leo. Leo shekhe ni adresi tu, ni cheo kama kisi unaweza ukapewa cheo wewe cha kawaida tu yani. Au kundi la tatu waliopotea ni wale ambao wako na matendo hawana elimu, kama Jamaatu Tabligh, ni watu wana harakati lakini hawanaga elimu. Na ukitaka shari na mtablighi, toka naye khuruj, alafu saa yao ya kuzungumza wewe simama pale mbele uambie mimi ninazungumza vya mkitabu kingine kinyume na hicho kitabu chenu, utamjua yeye ni nani. Yeye utamjua ni nani. Au mtazame yule mtablighi ambaye kaja khuruj, wewe chukua kitabu mpelekea kufundishe, tuone kama atakufundisha. Na ndio maana wana ibada zao za kimaajabu maajabu sana ambazo hazijulikani hadi ndani ya sheria yetu hii ya Uislamu. Mafunzo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ibada zao hazijulikani. Na washakuwa na msikiti wao pale Aziatike, wamejenga msikiti wao mkubwa, ila cha kusikitisha wako na msikiti wao hawatosheki na msikiti wao, bado wanazidi kwenda misikiti yetu tena, na mashehe wanawapokea. Allah waongoze hao mashehe. Na mashehe wanawapokea sehemu tofauti, na wanajua kwamba ni watu wa bid'a. Wewe mtu wa sunna ukamkaribisha mtu wa bid'a, mustahil, haiwezekani. Ukienda kwenye kitabu kinaitwa Ash-Sharia cha Imamu Al-Ajuri, ameleta kauli ya mwanachuoni mmoja anaitwa Abu Qilaba, akasema man waqara sahiba bid'atin faqad a'anahu ala hadami al-islam, atakayempatia thamani mtu wa bid'a, atakayemheshimu mtu wa bid'a, basi anakuwa amemsaidia kuubomoa Uislamu. Wewe ukimkaribisha tablighi katika msikiti wako, basi na wewe shekhe umechangia kuuharibu Uislamu. Mo wote hali kadhalika. Ndio maana niliwahi kusema katika darsa zilizotangulia, mtu anayekaribisha matablighi kwenye msikiti wake, mimi huyo sihesabi kwamba ni mtu wa sunna, na wala sisemi kama ni mtu wa bid'a. Huenda hajui mabaya ya matablighi, Huenda hajui. Kwa hiyo hatuwezi tukamhukumu moja kwa moja kama ni mtu wa bid'a. Lakini kama anajua ubaya wa matablighi akawakaribisha kwake, hii ni nyingine nukta hii, sio mtu wa sunna kabisa. Falmuhimu. Kwa hiyo watu wanapashwa yale walioyasoma wayaweke kwenye matendo. Hiki ndicho kinachotakikana. Mtu anayekaa ndani ya sala ihdina siratal mustaqima, tuongoze katika njia iliyonyooka, njia ya wale waliowaneemesha, alafu mtu huyo huyo yuko tofauti na matendo yake, alafu anataraji dua hii Allah apate kuijibia. Hili ni tatizo. Walhuda walhidayatu ala qismaini, uongofu uko aina mbili, kuongoka kuko aina mbili. Aina ya kwanza alhuda bimaana dilala walirshad wa bayani alhaq, uongofu ambao unakuja na maana ya kuelekeza, kumwelekeza mtu sawa na kumbainishia haki. Wa hadhihi hidayatun amma, na huu ni uongofu wa ujumla unakusanya. Wallahu hada an-nasa jami'an bimaana annahu bayyana lahum alhaq, Allah aliwaongoza watu wote dunia nzima, yani dunia nzima, viumbe vyote Allah aliwaongoza. Kuwaongoza nini? Yani aliwaelekeza haki. Hii ndiyo haki. Ukitaka ti, ukitaka kufuru, lakini haki umekwishaonyeshwa nayo. Kazi kwako sasa, kazi kwako, imma shakiran wa imma kafura, imma ushukuru kwa kutii huku au upinge kilwako. Na ndio maana kutokana na hili tunapenda kuambia watu, pana maamuma ambao sio maamuma tu, hata na baadhi ya mashekhe wanataka dini ndio ifate watu, na hichi kitu mustahil, hakiwezekani. Dini haifati watu, bali watu ndo wanalazimika kuifuata dini. Kile chenye dini inataka mtu ndo analazimika kukifuata, sio dini ifate chenye wewe maamuma unataka. Na baadhi ya maamuma wako hivyo, au hata mashehe unasikia eti unajua Waislamu hali penye tuko watu wengi na dini hawaifahamu. Sasa ukienda hivyo kwa kasi utaleta matatizo katika jamii, inabidi uende sawa na maamuma gisi walivyo, uende nao taratibu taratibu taratibu. Mpaka wakati gani? Mpaka siku kiyama kitasimama ndio tuko tunaenda taratibu? Haya ni matatizo ya kupakana mafuta. Hakuna mujamala katika dini, hakuna kupakana mafuta. Umeharibika, unawekwa wazi. Umekwenda kinyume na mafunzo, unaambiwa. Watu unawapatia ukweli kabisa hadharani, wana hili ni kosa unalolifanya. Akitaka afuate, akitaka aache, kesho siku ya kiyama atapambana na Allah. Wewe umeshatekeleza wajibu wako, hamna kusema eti uende sawa na gisi watu wanavyotaka wenyewe. Huyo ni shekhe wa watu. Shekhe anaenda sawa na maamuma gisi wanataka, huyo ni shekhe wa watu, sio shekhe mwenye sisi tunataka. Bimaana sio shekhe mwenye dini inataka. Hawa ndo wale tunaita ulama usui, wanazuoni waovu, wale wenye Mtume amesema watakuwa kwenye milango ya moto wa Jahannama, wanawaita watu, wanawalingania watu waje kwenye upotovu. Watakaowatii hao basi wote watakwenda motoni. Sio ni maajabu siku ya kiyama na shekhe wako mkakutania motoni, ukamwambia shekhe na wewe duniani alikuwa katika aimatul mudillin, katika wale mashehe wapotovu ambao wanakwenda sawa na matakwa ya watu, chenye watu watataka ndo mashallah twende warahisishie Waislamu. Dini haiendi hivyo, na kama dini ingienda hivyo basi dini ingeharibikaga tangu zamani, kwa sababu watu wenyewe peke ni matatizo. Unaweza kumwambia mtu hichi kitu ni sunna, jibu lenye utapewa. Kwa ndo anajifanya kuwa msomi sana kuliko wengine, kwa anajifanya unajua dini kuliko wengine wote, unajifanya dini imekushukia wewe, yasikushindi hata wengine wameshinda tu, walikuwa wangapi kabla yako? Yaani maneno maneno tu ya maajabu maajabu sana, alafu ndio anaambia tu ni mtu wa sunna. Haya ni matatizo. Kwa hiyo Allah amebainisha haki, wa wadahahu lahum, na akaiweka ile haki akaiweka wazi baina ya watu, kama qala ta'ala, kama jinsi Allah alivyosema, wa amma thamud fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala alhuda. Qaumu Thamud tuliwaongoza, tuliwaonesha haki, tukaonesha ubainifu uliokuwa wa haki, fastahabbu al'ama 'ala alhuda, wao wakachagua zao upotovu, wakaacha uongofu, wakafata zao kupotea, wakaamua kuwa vipofu, hawataki kuiona haki. Ndo zama zenye tumo leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alibainisha, aliweka kila kitu wazi, lakini sisi Tumefanya nini? Tumeamua kupotea. Tumeamua kuiacha haki sisi wenyewe. Tumeamua kumwacha mtume sisi wenyewe. Tukaamua kuchukua dalala, kupotea. Ndio zama zenye tumo ndani leo. Haya ni matatizo. Fahadhihi hidayatu dilalati wa irshad. Huyu uongofu ambao tunamaliza kuzungumzia ni wa ubainifu, ni wa kumuongoza mtu, kumuonesha hiki ni hivi, hiki ni hivi, hiki ni haramu, hiki ni halali. Kazi kwake sasa. Kipengele cha pili, hidayatu tawfiqi lil'amali bilhaqi wa tamassuki bihi. Uongofu wa tawfiqi, kuwafikishwa katika matendo yaliyokuwa ya haki na kushikamana na matendo hayo. Wa hadhihi hidayatun khasatun, na huyu uongofu ni haswa, sio kwa kila mtu. La takunu illa li ahli al-iman, huyu uongofu haupatikani isipokuwa kwa watu wa imani waaminifu, Waislamu peke yao. Wala yamlikuha illa Allah, hakuna anayemiliki huu uongofu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yamliku hidayata alqulubi illa Allah, hakuna ambaye anayemiliki uongofu wa nyoyo za wanadamu isipokuwa Allah. Lao ingilikuwa mwanadamu ndo anamiliki kuongoza nafsi za watu, mtume angekuwa wa kwanza kuiongoza nafsi ya baba yake mdogo Abu Talib. Maana Abu Talib amekufa ni kafiri, japo mashia watakaki kusikia ili hawakubali hata kidogo kama Abu Talib amekufa kafiri. Kwa sababu gani? Ni baba wa kiongozi wao wa jinsi wanavyodai wao kwamba Ali ndio imamu wao wa kwanza, kumbe baba yake akiwa ni kafiri itakuwa ni tatizo. Qala ta'ala, Allah anasema innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wewe, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe haumuongozi yule umpendaye wewe, eti kwa kuwa ninapenda huyu awe Muislamu, huyu asiwe Muislamu. Hapana. Kadhalika hata wewe imamu au Muislamu hauwezi kuja ukamchukua yule mtu asiyekuwa Muislamu ukamwambia wewe kuwa Muislamu, eti na hapo akawa Muislamu. Hiyo sio kazi yako wewe. Wewe mwelekeze tu, muoneshe haki, hii ndiyo haki, hii sio haki. Kisha tawfiqu min Allah, tawfiqi inatoka kwa Allah. Walakin Allah yahdi man yasha, Allah anamuongoza anayemtaka. Tunamwomba Allah tuongoze katika haki na atudumishe katika haki. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, na Allah ndiye anayejua wale wenye kuongoka. Allah ndo anawajua, huyu ndo anastahili, huyu ndo anaongoka, huyu ndo ataongozwa. Hiyo yote ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe kazi yetu ni kufanya nini? Kufikisha. Kazi yangu mimi na wewe ni kufikisha. Ama mtu kuongoka sasa ni Allah mwenyewe ndo anajua, huyu ataongoka, huyu aongoki. Hiyo ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hidayatu dilala wal irshad yamlikuha ar-rusul wal anbiya. Ama kule kuongoza sasa kwa kumwelekeza mtu kwenye haki, kumuonesha njia ya haki na njia isiyokuwa ya haki, hii inamilikiwa na wamitume, bimaana wamitume wako na hiyo kazi, wal anbiya, na manabii pia iliyojukumu wanalo kuwaonesha watu haki, wa aghlul ilmi, na wasomi pia hiyo haki wako nayo. Ainahum, wako wapi hao wasomi wenye hiyo haki, wenye kuongoza watu kwenye haki? Bali sioni ajabu ule ule msomi ndo akachangia bid'a kutendeka, msomi ndo akachangia bid'a kutendeka. Misikiti mingapi bid'a zinatendeka na mashehe wamo humo humo, kisha anakaa zake kimya tu. Ukimwambia anakwambia eti tutaondoa taratibu, tunaharibu umma wa Islamu. Tukumbuke kwamba siku ya kiyama pako kusamba, siku ya kiyama pako kesi zitakazopitikana. Wewe imamu unapoteza watu, siku ya kiyama utasimama mbele ya Allah na hao uliowapoteza mtasamba nao siku ya kiyama. Kulluhum yadulluna ala alhaqi, hawa wote waliotajwa wanaongoza kwenye haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alulamau warathatul anbiya, wanazuoni ni warithi wa manabii. Ni wanazuoni gani? Alulamau rabbaniyun, ni wale wasomi walioleleka katika haki, waliosoma mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakayafuata yale mafunzo na wakawafundisha watu yale walioyasoma. Hawa ndio wanazuoni ambao ni warithi wa mitume. Hawa ndio wanazuoni ambao ni warithi wa mitume. Anasema Allah kumwambia mtume wake, Kulluhum yadulluna ala alhaqi, wote wanaongoza kwenye haki, wayubayinuna, na wanaiweka wazi hiyo haki, wayubasiruna bihi, na wanawaonesha watu kupitia ilmu kwa dalili kwamba hii ndiyo njia ya kufuata. Kwa hayo Allah akamwambia mtume wake, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe Muhammad unaongoza watu kuwaleta katika njia iliyonyooka. Bimaana unawaongoza watu kwa kuwabainishia haki na batil. Unamwelekeza mtu fata hivi, fata hivi. Hiyo ndiyo kazi yako. Ama kutuma sasa ule mtu au Muislamu, hiyo ni kazi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa rubama yaqulu qa'il, anaweza akasema mwenye kusema, limadha qala Allah, kwa nini Allah amesema linabiyihi fi aya, kumwambia mtume wake wa innaka latahdi, wewe unaongoza. Kwenye aya nyingine akasema innaka latahdi man ahbabta, wewe hauongozi umpendaye. Ukitizama kana kwamba hizi aya zimepingana, moja inasema wewe unaongoza, nyingine inasema hauongozi umpendaye. Alaisa hadha taaruda, huku sio kupingana kwa hizi aya, sio kugongana kwa hizi aya? Aljawab, jibu ni kwamba laisa hadha taaruda, huku sio kugongana wala sio kupingana. Hasha wa kalla. Haya ni matamshi ambayo yanatumiwa kwa kukataa. Hata Kiswahili kipo hasha, maana yake ni kukataa, yaani hicho kitu hakipo kabisa. Bal qawluhu ta'ala, ala aliposema wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe unaongoza katika njia iliyonyooka, yaani tadullu wa turshid wa tubayyin, unaelekeza na kubainisha na kumwelekezea mtu kwenye haki. Ndio maksudi ya hii aya, unaongoza katika njia iliyonyooka, bi maana ni kumbainishia mtu haki na batil. Na Allah aliposema innaka la tahdi man ahbabta, haumuongozi umtakaye, yani la taqdiru ala tawfiqi nasi wa qabulihim alhaq, wewe hauna uwezo wa kuwawafikisha watu waifuate haki na kutuma hao watu waikubali haki. Huo uwezo hauna nao, ni uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha la yaqdiru alayhi illa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayeweza hili isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ta'aruda baina alayataini, hakuna kupingana baina ya aya mbili. Wa innama tata'aradu inda man la ilma indahu, hizi aya zinapingana kwa ule mtu mwenye hana elimu ya hizo aya. Kwa ambaye hana elimu akizisikia atasema zimepingana, lakini kwa yule aliyesoma ataona kwamba hazipingani. Amma albasiru bilqur'ani walbasiru bililmi fala ta'aradu indahu alquran wa sunna. Ama kumwelekeza mtu au kuwa na ilmu kwa Qur'ani na kuwa na kumwelekeza mtu kwa kupitia ilmu, kwa kutumia hivi vitu viwili, hakuna mpingano wowote ndani ya Qur'ani na Sunna. Falqur'ani la yata'aradu abadan, Qur'ani haijipingi, wa sunnatu la tata'arad, na kadhalika sunna haijipingi. Ahlul bid'a, watu wa bid'a wanakuaga na shubha fulani. Anaweza akakuletea hadithi mbili akakwambia unaona kama hizi hadithi zinapingana. Maskini, unakutana wewe mtu mwenyewe elimu ya hadithi hana nayo, kisha anakuja kukwambia hadithi zimepingana. Ukimwambia hata hadithi zenyewe kwanza tuache kuzifasiri, kuzisoma tu tatizo. Wewe ndio ukasome fasihi ya fatha uweke kasra, utaweza kufasiri? Ukishindwa kusoma kufasiri ndo kabisa. Huyo huyo ambaye anakuja kujifanya yuko anapinga sunna, mpe tu kitabu, mwambie kusomee titre, unwani ya kitabu, tatizo. Kisha anakuja kujiweka mbele kwamba na yeye ameshakuwa mufti. Hii ni hali nzito tuko nayo katika jamii yetu, tena hususan katika nchi yetu ya Burundi. Ujinga umekusha tawala katika jamii ya Uislamu, ujinga umetutawala sana. Waliyadhu billah, la tuweke mbali na hizo hali. Liannahuma tanzilu min hakimin hamid, vyote hivi vimetoka kwa Allah. Qur'ani, Sunna, vyote vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinna sha'ana fi alladhi yafhamu wa yajma'u baina al-adilla, lakini hiyo ni kazi sasa ya yule ambaye anafahamu na kuweza kuzikusanya zile dalili na kujua kipi kinachotumiwa au kipi kinachofuatwa na kipi ambacho hakifuatwi. Kwa hiyo hapa tuko tunasoma, tunamaliza beiti yetu ya kwanza, tamassak bihablillah, shikamaneni na kamba yake Allah subhanahu wa ta'ala, watabi'il huda, na mfate yale mlioelekezwa, mfate uongofu. Ndilo jukumu la kila Muislamu.
Kushikamana na kitabu, kushikamana na sunna, kufuata yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametuelekeza watu tuweze kufuata. Naam Sheikh, tuendelee.
قوله ولا تك بدعيا، هذا نهي، والبدعي نسبة إلى البدعة، والبدعة ما أحدث في الدين مما ليس له أصل في كتاب الله أو سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. والله نهانا عن الابتداع في الدين، والنبي صلى الله عليه وسلم حذرنا من الابتداع في الدين. فالله جل وعلا يقول: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. فالدين كامل لا يحتاج إلى أن تضيف إليه أشياء تستحسنها أو تقلد فيها غيرك مما ليس عليه دليل من كتاب أو سنة تتقرب بها إلى الله، كالأذكار البدعية والصلوات البدعية وجميع أنواع التقرب إلى الله إذا لم يكن عليه دليل فهو بدعة، ولو كانت نية صاحبه حسنة ويريد الأجر ويريد الثواب ولا يريد المخالفة، لكن رأى أن هذا فيه خير فاستحسنه، وهو في الحقيقة ليس فيه خير، ولو كان فيه خير لجاء به الكتاب والسنة. وما كان ربك نسيا، ما فرطنا في الكتاب من شيء، فكل الخير وكل الهداية في القرآن والسنة، فمن جاء بزيادة ليست في الكتاب والسنة فهي بدعة مردودة.
Hasbuk. Sheikh anaendelea kusema katika beiti yetu tuliyosema mwanzo, tamasak bihablillahi wa tabi'il huda wala taku bid'iyan la'allaka tuflih. Shikamana na kitabu, shikamana na kamba yake Allah na ufate uongofu, wala taku bid'iyan, wala usiwi mtu wa bid'a, usiwi mzushi, la'allaka tuflih, ili upate kufaulu. Anatuambia hadha nahyun wala taku bid'iyan, usiwi mzushi. Hadha nahyun, hili ni katazo. Walbid'iyu, tukisema neno bid'iyu tukaweka mwisho yau, nisbatan ila albid'a, hii ni kunasibisha kitu kwenye bid'a. Bid'iyun nisbatan ila albid'a, ni kunasibisha kitu kwenye bid'a. Hapa ndipo ninapendaga kusikitika sana. Unakutana eti mtu ni msomi kasoma kabisa, anapinga neno linaitwa salafiyun. Eti neno hili eti maana yake mimi ni mfu, yani mimi nilikwisha tangulia. Ya Rabbi. Yani kuna watu wamekwenda shuleni kusoma, ima siku mwalimu anafundisha amekuwa milala, au siku mwalimu anafundisha amekuwa ameshinda, au siku mwalimu anafundisha Kiarabu kilikuwa kijapanda vizuri. Ndio maana wanakuja na mambo ya maajabu maajabu. Usikie eti mtu kasoma Saudia akamaliza, alafu kaneno kama haka eti kanamchanganya. Kama hajui si akaulize. Elimu haina mwisho, elimu ni pana, elimu haina utaalamu. Unaweza kuwa uko na doktora lakini kakitu kadogo kakakushinda, ukaja kushareheshewa na mtu mwenye unamshinda degree. Maana leo sasa watu tunajivunisha ni madegree. Mtu akija tu akianza kuzungumza kitu, suala la kwanza litakuja, amesoma wapi? Saudia. Amemaliza. Swala la pili, amemaliza? Yani amemaliza, yuko na shahada? Yuko na shahada. Seksio gani? Seksio fulani. Alipata daraja gani? Distinction au fruit au grand fruit au nini nini nini. Ndo hali zenye tumo leo ndanimo. Ndo maana ujinga umetutawala. Usishtuki mtu akawa ni msomi lakini akawa yuko na vitu vya kiujinga ujinga. Mtu amesoma lakini bado yuko na vitu vya kiujinga ujinga. Na ndo hali zenye tuko nazo leo. Watu wanashindwa kuelewa wallahi. Shekhe mzima ukimsikia mambo anayozungumza, Wewe mwenyewe unampiga mkasi, unasema huyu shekhe huyu hata mimi ninamshinda. Maamuma yeye anafika anakuambia huyu ni kama huyu ni shekhe kweli, au shekhe hata mimi ninamshinda. Nadhani tushawahi kusikia maneno ya Islam. Maamuma anakuambia huyu shekhe, hata wewe unamshinda ule shekhe, shekhe mbovu ya hatari. Kwani ni Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu mwenye akenda kusoma elimu kwa kutafuta maslahi ya duniani, huyo mtu hatoipataga pepo ya Allah. Na mashehe wengi wameenda Warabuni kwa ajili ya kutafuta pesa. Hili liko wazi. Kama kweli wameenda bila nia ya kutafuta pesa, wakasome Sudani tuone, au waende Egypt tuone kama wataenda. Ukimwambia nenda Sudani au Egypt, jibu lake atakwambia ni jibu litakuja lizito. Sababu gani? Anajua kule Sudani kule Saudia mashallah, pesa ipo safi, chakula kipo safi. Huku Sudani, Egypt, anakuambia kule kwenda kupigika. Kwa hiyo dunia imekwisha tutawala, na ndio maana elimu zetu hazinaga baraka tena. Mtu anazungumza kitu unamsikiliza mwanzo hadi mwisho, mwenyewe tu unafikiri unamkalifie tu, huyu hamna kitu kabisa. Hata kama ameenda kusoma, alipanda ndege, alikuwa ameenda zake tu kutizama maetaji. Hiyo kauli nadhani tunaisikiaga sana, huyu ameenda tu kutizama maetaji tu, au ametaka tu apande zake ndege tu. Hayo yote tunayasababisha sisi wenyewe. Lau tungekuwa na ikhlas, tungekuwa na nia nzuri kwa matendo yetu, Allah angeweka baraka kwenye kazi zetu na watu wangepokea vizuri yale matendo tunayoyafanya kwa nia na ikhlasi ambayo tungekuwa nayo. Ila ziko wapi ikhlasi zetu? Hakuna. Kwa hiyo walbid'a, na neno bid'a yani uzushi, ma uhditha fi dini, ni kile kilichozuliwa ndani ya dini, mimma laisa lahu aslun fi kitabillah au sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kile kitu kilichozuliwa ndani ya dini hakina asili ndani ya Qur'ani au kwenye sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bainisha salafiyu bidii.
Salafiyun bid'iyun. Tumesema neno bid'iyun mwisho pako yau kwa sababu ni kujinasibisha, ni kujinasibisha kwenye bid'a. Ndio maana tumesema bid'iyun, mtu wa bid'a. Mtu wa bid'a mkiarabu tunasema bid'iyun au mubtadi', yule ambaye anajinasibisha kwenye bid'a, tunamnasibisha kwa kufuata mambo ya kizushi kizushi. Ama tukisema neno salafiyun mwisho pako ile ye, maana yake huyo mtu huyu tunamnasibisha kwa wale wenye kufata kundi linaloitwa salafiyatu au salafu. Salafu maana yake almutaqaddimuna, waliotangulia, ndio maana yake waliotangulia. Katika waliotangulia pana wabaya, pana wazuri, pana wanafiki, pana makafiri, pana Waislamu, wote wamo humu. Je, tukisema waliotangulia tunakusanya wale wote? Hapana. Ndio maana tunasema as-salafu as-salihu, wema waliotangulia, bimaana wale watu wa bid'a hawamo, wale makafiri hawamo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama gisi mwanzo tumeona aliposema khairun nasi qarni, watu bora ni karne yangu mimi. Hii hadithi tumeshaizungumza, tukasema yale maneno ambayo yanazagaaga mu watu wanasema khairul quruni, sijui karne bora ni karne yangu mimi. Hii hadithi haiwaki ya kusema karne bora kwa matamshi ya kusema karne bora haiwaki. Yenye ipo ni kusema watu bora ni zama zangu mimi. Thumma alladhina yalunahum, kisha watakaofuatia. Thumma alladhina yalunahum, kisha watakaofuatia, bimaana zama za Mtume, kisha zama za masahaba, bimaana za matabi'i, kisha zama za matabi'i tabi'i. Hizi ndizo karne tatu bora ambao ndio tunapashwa kuiga. Kitu hakikuwa dini kwenye hizi zama, basi hicho sio dini. Hicho kitu hakikutendeka kwa wale kwa zile karne tatu bora, leo ukija kukitenda ni uzushi, hakijulikani hicho kitu. Kwa hiyo wale zile karne tatu ndio tunasema as-salafu salih, wema waliotangulia. Kwa hiyo kuwafuata wale itabidi useme ana salafiyun, bi maana mimi ninajinasibisha kwa kuwafuata wale watu. Pale ambapo fikra zetu zilipokuwa finyu, unasikia mtu anakuambia eti ukijiita salafi maana yake unapaswa usifanyagi dhambi.
Pana watu wako hivyo. Eti salafi gani wewe unavaa nguo ndefu? Salafi gani wewe unatoa ndevu? Hakuna salafi. Sahaba gani anatoaga ndevu? Sahaba gani alivaa nguo ndefu? Ya subhanallah. Allah mrehemu Sheikh Yusuf Mahmud. Pana maneno yake mawili alikuwa anapenda kuyasema sana. Neno la kwanza alikuwa anasema qillatul ilmi fitna. Elimu ndogo ni fitna. Mtu akiwa na elimu ndogo ataleta fitna kwenye jamii. Alafu alikuwa na lingine neno lake alikuwa anapenda kusema ubujuju buragatsindwa muri university. Allah mrehemu shekhe wetu. Sawa? Unakutana mtu kabisa kasoma eti amesoma amemaliza masomo yake sijui ni nchi gani ya Kiarabu, lakini vitu vidogo vidogo bado vinamsumbua na yeye anaona aibu kujishusha aseme kwamba sijui, anaona kwamba itakuwa ni dharau. Hakuna jamani, hii ni dini. Elimu ni pana. Elimu ni pana. Wallah, siku moja niko kwenye YouTube, niko nafata nikashi ya jamaa mmoja Egypt, anapresente doktora yake. Tunakisikia chocheo doktora, tena kwenye lugha ya Kiarabu hiyo doktora yake. Kitabu chake kiko pale mezani mbele ya wale madoktora, wale maustazi wakubwa wakubwa. Wako wanampoze ma question, wanamuuliza masala kuhusikana na kitabu chake. Walipomaliza kumuuliza, wasta ni doktora, ni doktora tena kwenye lugha, yuko ananakishiwa sasa pale. Mzee mmoja katika ile kamati ya wajaji akamwambia, mimi niko na suala limoja la kukuuliza, lakini suala langu ni la nje ya mada, yani mimbabi listifada, tunataka tu tupate faida, halina uhusiano na hii deba, na hii exam uko unaulizwa, huyu mtihani uko unaulizwa. Hapana, langu ni la nje tu, suala langu ni hili. Mtu wa lugha anaulizwa suala la lugha, tena doktori, cheo kikubwa. Pana neno kwenye lugha ya Kiarabu, neno ibnu. Ibnu, mtoto, yani mtoto wa fulani, ibnu. Bimaana tukitaka kusema hivi Muhammadu ibn Abdullah, tukisema Muhammadu ibn Abdullah ni tofauti na neno nikisema Muhammadu ibn Abdullah. Hii vitu viwili viko tofauti, havina maana moja. Muhammad ibn Abdullah, Muhammad ibn Abdullah ni vitu viwili tofauti. Sasa yule shekhe akamuuliza yule doktora, wakati gani tutasema neno ibnu bimaana Muhammad ibnu, na wakati gani tutasema Muhammad ibnu bila lile neno i? Muhammad ibnu na Muhammad ibnu. Doktora wa lugha ameuliza hilo swali, niko nafuata kwenye YouTube, limemshinda hilo swali. Ni doktor, iwe ni vitu vya huku chini chini kabisa, vitu vya huku ma sekondari, doktor likamshinda hilo swali. Lakini hakuna aibu, hii ni elimu iko pana. Falmuhimu, nimetoa hiyo mfano tu kutaka kuonyesha kwamba vile hii elimu hii asije mtu akajiamini. Nabii Musa amejiamini, ala alifanya nini Waislamu? Alipojiamini kwamba ndio yeye ndio msomi katika kijiji chenye umuhimu, ala alifanya alimtumia msomi zaidi yake, alimtuma Khidri. Khidri alimuonesha vitu Nabii Musa alikuwa ajua, ameona maajabu. Kwa hiyo hakuna mjuzi duniani, na ndio maana Allah amesema kila msomi pana msomi zaidi yake. Wewe ukijiona uko msomi, elewa kwamba pana mwenye anakushinda. Na ndio maana wanazuoni wanakuambia hivi, ukijiona kwamba wewe ni msomi, elewa kwamba sasa wewe ndio mjinga zaidi. Pindi utakuwa na elimu ukajiona wewe si msomi, basi wewe ndio msomi. Tofauti na zama zetu leo, mtu ni msomi na anajinyanyua. Mtu anaingia kule Facebook, ye mwenyewe tu akaunti yake anaandika zake Sheikh Rajab. Ni msomi kweli, mashallah misomo. Alafu anaandika Sheikh Rajab. Sasa ili neno Sheikh unalijipa, unataka nini? Acha basi watu wakuite hivyo. Akisona hofu kuna jisifa timu wakawaambia Sheikh fulani anasema hivi. Isaidie nini sasa? Isaidie nini? Na? Na? Asio kunia. Kunia ni jina linaanza na abu au ummu. Ndio kunia. Labda ungesema lakab. Lakab. Ako ukichunguza ndio yale majina yanapelekea kutupa ikhlas. Mtu ameenda kuhiji, kama kwenye invitation yake, kwenye kadi yake hujaandika haji fulani, Haitiki. Haitiki. Au ukuweka shehe fulani akwambia umenivulia heshima, lazima uweke neno haji. Hatuko sawa, nishaenda kuhiji mimi. Ya subhanallah. Kwanza kitu kimoja kieleweke. Kitu kimoja kieleweke. Mtu akienda kuhiji, akatoka kuhiji akaja, alafu wewe ukamwita haji, ili neno ni bid'a. Kumwita mtu haji ni bid'a. Kama ingilikuwa ni sunna, mtume amehiji hakuhiji. Ushawahi kusikia mtu anasema Haji Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ushawahi kusikia mtu anasema Haji Abubakar, Haji Abubakar radhiallahu anhu? Ushawahi kusikia mtu anasema Haji Umar radhiallahu anhu? Ushawahi kusikia mtu anasema Haji Ibn Abbas radhiallahu anhu? Hata kwa wale wanafunzi wale wa imamu wakubwa wakubwa. Ushawahi kusikia mtu anasema Haji Imamu Malik, Haji Imamu Abi Hanifa? Wiko wapi? Sijui mitokaga wapi hivi vitu. Eti hawa anaenda kumpokea haji. Ya Islam, tusome dini. Kumwita mtu haji ni uzushi. Mwenye kuna dalili atuletee nayo. Dalili ya kumwita mtu haji ameshatoka kuhija atuletee nayo. Tukiona alhamdulillah tutatii. Hapana neno eti sijui mbona watu wengi wana laisa al-ibratu bikathra. Tunachotazama sisi sio watu wengi, walakin al-ibra bidalil. Tunachotazama sisi ni dalili ndio tunataka. Hakuna dalili tunaweka pembeni. Kwa hiyo bid'a ma uhditha fi dini mima laysa lahu aslun fi kitabillah au sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Uzushi ni kile kitu ambacho hakina asli ndani ya kitabu chake Allah au ndani ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ile tumesema kumuita mtu haji, hamna ndani ya Qur'ani nzima kumuita mtu haji, kadhalika kwenye hadithi za Mtume hakuna. Tuache hadithi za Mtume, hata zile hadithi za uongo zile za kupachika, mwenye iko nayo ailete, labda tuibuni sisi wenyewe hapa Burundi, sawa. Kama utaingia ndani ufabrikie hadithi, sawa, man raja ila baladihi ba'da al-hajj fa huwa hajjun, sawa, milete kama tutabuni. Allah tuweke mbali na hizo tabia. Wallahu nahana anil ibtida'i fi din, Allah ametukataza kuleta uzushi katika dini yetu. Wa nabii sallallahu alaihi wasallam hadharana min al-ibtida'i fi din, na mtume ametukataza, ametutahadharisha kufanya uzushi ndani ya dini yetu hii ya Uislamu. Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, leo hii nimekukamilishieni dini yangu na leo hii nimekuridhieni neema zangu zije kuwa waraditu wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema zangu juu yenu. Waraditu lakum alislam dina, na nikaridhia Uislamu ndio iwe dini yenu. Uislamu ndio iwe dini yenu. Sio uje utuambie eti mtu uko na khiari ya kwenda mjini yenye anataka. Ukisema hilo neno unakuwa militanti. Mtu yuko na khiari ya kwenda mjini yenye anataka, ukisema hilo neno unakuwa militanti. Mtu hana khiari, bali sisi wote ni lazima tuwe Waislamu. Kwa hiyo tumetahadharishwa. Ndio maana Imam Malik amesoma hii aya akasema, atakayedai kwamba au atakayefanya dini, atakayefanya ibada ya kizushi, bi maana bid'a, huyo atakuwa amedai kwamba mtume amefanya khiana katika sheria yake Allah. Na atakayedai kwamba mtume kafanya khiana, la shaka huyo anakuwa ametoka katika Uislamu. Ndio maana pana haja watu tuwe makini sana na dini yetu ya Uislamu. Fadinu kamilun, dini imekamilika, la yahtaju ila an tudifa ilayhi ashyaa, dini haihitaji kuongeza vitu vingine, tastahsinuha, vitu ambavyo mtu anakuja kuvipendezesha, au tuqallidu fiha ghairaka, au namuiga mwenzako. Namuonaga imamu wa msikitini anafanyaga kila siku hichi kitu, acha na mimi nifanye. Namuonaga shehe fulani anafanya hichi kitu, acha na mimi nifanye. Waislamu, sikia na kitu kimoja. Mtume amekuwa ni kiigizo chetu sisi. Maswahaba walikuwa kiigizo kwa wale wanafunzi wao. Lakini hapa kwetu Burundi siwezi nikasema kwamba shekhe ni kiigizo wa maamuma. Maana huyu shekhe mwenyewe ambaye ndio kiigizo, ewa, na ukimfuata penye mtaishia, subiri siku ya kiyama ndio utajua penye mtaishia. Siku ya kiyama ndio utajua penye mtaishia. Jamaa mmoja mimi namfuata namwambia na ni haramu kutoa ndevu. Subhanallah, jibu lenye mimi ni paka. Wewe shekhe fulani unamshinda ilmu. Sawa? Shekhe fulani hamna tata kuficha. Wewe unamshinda Sheikh Bakari Misigaro elimu. Ndio jibu nimepewa. Nikasikitika sana, ikabidi niache. Nikamwacha hivyo hivyo. Nikamfuata Sheikh Bakari Misigaro.
Nikamwambia hapana, mtu nilimwambia ni haramu kutoa ndevu, akanambia unamshinda Abubakar Misigaro elimu, mbona yeye anatoa ndevu? Shaka ntizama, akanambia mimi natoa ndevu, mimi sitoi ndevu. Nikamwambia shehe unapunguza. Akaenda zake. Lakini hivi alhamdulillah naona amejirudia hivi, anakuwa anaacha ndevu zake. Hivi anakuwa anaziacha alhamdulillah, bali hivi anakuwa anaona anakuwa anawakaripia sasa watu wa ndevu sasa. Anakuwa anawakaripia watu wa ndevu. Eti unakutana mzee mzima kwa miaka kama 60 huko bado anatoa ndevu, haoni aibu. Hivi anakuwa anawakaripia sasa. Kwa hiyo hawa mashehe zetu ndo maamuma wanawatazama mashehe zetu. Ila hapa Burundi mkijifanya mko mnawatazama mashehe zenu wenye wanafanya, Allahu Akbar, tumepotea sisi wote. Maana hawa mashehe zetu ndo wanachangia mkutuharibu. Hawa mashehe zetu ndo wanachangia mkutuharibu. Siku moja kule chini Ruvumera 19 niko natoa mawaidha, nikagusia gusia mambo ya ukabila kwamba ni kitu hakifai. Baadaye nikatumiwa ujumbe na kiongozi wa msikiti, anamtuma mzazi wangu, anakamwambia ile mada ya ukabila iache. Ndio imamu yo. Matokeo itakuwa nini kwa maamuma? Matokeo kwa maamuma itakuwa nini? Sio kwa imamu tu. Suala hili la ukabila ni suala ambalo limeleta matatizo sana katika jamii ya Waislamu. Hivi ni vitu vya kiukafiri. Ni vitu vya kiukafiri ambavyo tuko tunachukua. Ndio maana nilikuwa nasema watu sijui kama wamesoma, sijui kama wamesahau, sijui kama walikuwa wanatoroka masomo au sijui nia zao zimekuwa wapi. Usikie eti msomi mzima alafu yuko analeta vitu vya ukabila, vitu vya ukabila. Muislamu mzima tena msomi wa dini ati vitu vya ukabila. Haya ni matatizo. Haya ni matatizo. Na hii ndio hali ambayo tuko nayo leo katika nchi yetu ya Burundi. Ukabila umetutawala. Ukabila umetutawala. Nadhani hakuna asiyejua fujo yenye iko Mkomibu. Ukabila. Huyu anadai huyu sio Muislamu, eti subhanallah, anasema kwamba huyu sio Mrundi. Hawezi akatutawala sisi. Mwingine anakuambia na wewe sio Mrundi, hawezi ukatutawala sisi. Waislamu ni ujinga. Ni ujinga. Mtume amesema kudai vitu vya ukabila ni ujinga. Mambo yako wazi sana. Bilali wa Mtume alikuwa anaitwa nani? Naam? Bilali wa Mtume alikuwa anaitwa nani Waislamu? Alikuwa anaitwa Bilali. Kwa kuwa alikuwa mtoaji wa azana, ndio maana wa Bilali wote leo wanaitwa hivyo Bilali, Bilali. Haya mambo ya maajabu. Mtoaji wa azana anaitwa Bilali. Tuachane na haya maneno. Haya maneno tuyaache. Sawa. Mtoaji wa adhana wa Mtume alikuwa anaitwa Bilali. Alikuwa mtu wa wapi? Alikuwa mtu wa Ethiopia. Ethiopia ni wapi? Afrika. Alikuwa mweusi. Lakini alipata cheo cha kuwa mtoaji wa azana katika nchi ya Mtume. Tena mtoaji wa azana wa Mtume, sio hivyo? Jua nini Mtume akuleta vitu vya ukabila? Wewe kama Mwafrika hauwezi ukatuongoza hapa. Sawa. Masahaba wangapi wameenda kuongoza katika nchi zisizokuwa zao? Masahaba wangapi? Hawahesabiliki idadi yao. Sasa sijui mashehe zetu hivi visa vya masahaba wanavijua hawavijui? Mimi nashindwa kuelewa kweli. Kana kwamba hawapo yani. Kisha kesho huyu huyu msikia anapanda kwenye mimbari eti tuache ukabila. Tuache ukabila mwenyewe mmeshauanza kule. Mwenyewe mmeshauanza kule, mtawafundisha kitu gani Waislamu? Maamumu atakuja kumkataza kitu gani? Waislamu, kitu gani? Na hizo ndo hali ambazo zinapatikanaga sehemu za Ukungambo ya pili, Mabuterere. Hauko mtu wa Buterere, hauwezi ukatoa hotuba Buterere. Sijui kama ishaisha hiyo vitu. Mwaka jana ilikuwa hivyo. Wakati nipo hapa vakansi nikasikia kwamba hauko mtu wa Buterere, hauwezi ukatoa hotuba Buterere. Sio Buterere tu, hata humu Cibitoke nishabisikia. Pana imamu mmoja wa kule chini Mtakura barabara ya 4, ni mtu wa Kanyosha. Eti aje mtu wa Kanyosha aje atutawale sisi huku Cibitoke Mtakura. Afu anaogokea vijana, unaona hamtaki kusoma dini, tuko tunatawaliwa na mtu wa Kanyosha. Waislamu wapi tunakwenda Rabbi? Wapi tunakwenda? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi iliyokuwa sahihi, iko ndani ya Bukhari na Ibn Hibban pia akaipokea hiyo hadithi, hadithi ya Jabir radhiallahu anhu. Kwa Imam al-Bukhari ni hadithi ya 3818, Kwenye Sahihi al-Bukhari 3818. Jabir radhiallahu anhu anasema hivi: ghazawna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, tumeenda kupigana, tumetoka na mtume tunakwenda kupigana katika vita miongoni mwa vita. Waqad thaba ma'ahu nasun, na watu wamemkusanyikia mtume, maana wale Waislamu waliotoka wamemkusanyikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min almuhajirina hatta kathuru, miongoni mwa muhajirina. Muhajirina ni wale wametoka Maka wakahamia Madina, ndio wanaitwa muhajirina, walikuwemo wengi. Wakana kadhalika, wakana min almuhajirina rajulun la'abun, katika lile kundi la muhajirina wale walikuja kutoka Maka wakahamia Madina, palikuwemo jamaa mmoja ambaye alikuwa anapenda sana mambo ya mitani mitani, kuwatania tania watu, mambo ya kupigana pigana, vitu kama hivyo. Fakasaa ansarija, akawa amempiga muansar. Ansar ni ule wa Madina, muhajirina ni wenye wametoka Maka wakahamia Madina, alafu al-ansari ni wale watu wa Madina waliowapokea wenye wametoka Maka. Bimaana muhajirina wahamiaji, al-ansari ndo wenyeji. Akawa amempiga mmoja katika wale wenyeji, akawa amempiga kwenye maikalio yake. Faghadiba al-ansari ghadaban shadida, yule mwenyeji sasa wa pale Madina akachukia, si wako Maka wametoka na mtume wameenda huko katika vita zao. Yule mtu wa Madina akawa amechukia kweli, chuki iliyokuwa kubwa, hata tadaau, hadi wakaitana. Sawa, wale watu wa Ansar wakaitana, ule muansar, ule mtu wa Madina aliyepigwa akaita wenzake. Waqala al-ansari, ule mtu wa Madina akasema hivi, ya lal ansar, enyi maansar, maana enyi watu wa Madina. Maana yake anakusudia nini? Anaita watu wa Madina waje kumsaidiza, kumtetea kwa huyu mtu wa Maka aliyempiga. Yule jamaa aliposikia yule muhajiri, yule mtu wa Maka, na yeye akasema ya lal muhajirin, enyi watu wa Maka. Kila mmoja aliita watu wake. Yule mzalendo wa Maka aliita watu wake, na huyu mzalendo wa Madina akaita watu wake. Kila mmoja aliita watu wake. Fakharaja nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ametoka. Faqala, akasema ma balu da'wa ahli jahiliya, vipi kutokana na wito huu wa watu wa kiujinga? Bi maana anakusudia wale ambao si Waislamu. Sawa, kila mmoja aliita watu wake ajili waje kumnusuru. Ndio Mtume akasema vipi huyu wito wa kiujinga? Kwa nini huyu wito wa kiujinga? Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza masha anuhum, kuna nini? Kitu gani kimetokea kati yao? Hawa watu wako anaita huyu anaita kundi lake, anaita taifa lake, huyu anaita taifa lake, kitu gani kimetokea kati yao? Fa ukhbira bikas'ati almuhajiri alansariya, Mtume akaambiwa gisi yule mtu wa Maka alivyompiga yule mtu wa Madina. Qala, mpokezi wa hadithi akasema, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema haya maneno ya Rabbi, laiti mashehe zetu kama wanajua hii hadithi waikumbuke, basi waikumbuke hii hadithi, na kama hawaijui basi warudilie kwenye vitabu Sahihi al-Bukhari hadithi ya 3818. Mtume alipoona kwamba huyu mtu wa Madina aliita kabila lake na mtu wa Maka akaita kabila lake, waje kufanya nini? Kila kabila lije kumtetea mtu wake. Sawa? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema da'uha fa innaha khabitha, da'uha fa innaha khabitha, acheni mambo ya ukabila, kwa hakika ukabila ni kitu kichafu. Acheni mambo ya ukabila, kwa hakika ukabila ni kitu kichafu. Hapa ni kwenye mapokezi ya Imamu Bukhari. Ukija kwenye mapokezi ya Ibn Hibbani kwenye sahihi yake akasema da'uha fa innaha muntina, achaneni na ukabila, hakika ukabila ni kitu kibaya, ni kitu chenye kunuka. Maneno sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala Abdullah ibn Ubay ibn Salul, huu jamaa rasul munafiqin, ndiye kiongozi wa wanafiki. Abdullah ibn Ubay ibn Salul ndio kiongozi wa wanafiki kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu jamaa munafiki Abdullah ibn Salula akasema maneno haya, aqad tadaau alaina, Alikuwa mtu wa Madina, sawa? Ndo anasema sasa huyu jamaa anatukusanyia watu sisi waje kupambana na sisi. Kisha akaendelea kusema la in raja'na ila almadina la yukhrijanna al'a'azzu minha al'adhall. Tukirejea, iwapo tutarejea kule Madina sasa, yani tukitoka Maka tukirudi Madina, la yukhrijanna al'a'azzu, basi mtukufu atamtoa yule asiyokuwa mtukufu. Mtukufu anakusudia nani hapo? Naam? Mtukufu hapa anajikusudia yeye mwenyewe yule munafiki Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Bimaana yeye sasa Abdullah ibn Salul atamuondoa mdhalili. Man huwa dhalil? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana akifika kule Maka atamchomoa mtume, akifika kule Madina atamchomoa mtume Madina. Umar bin al-Khattab radhiyallahu anha akasema, ala naqtul ya Rasulullah hadha al-khabith, ewe mtume wa Allah, ukatoa ruhusa tukamuua huyu jamaa mchafu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yatahaddathu an-nas annahu kana yaqtulu ashaba, muache watu wasije wakasema kwamba Muhammad anaanza kuua maswahaba zake, kwa sababu wale makafiri hawajui kutofautisha sahaba wa haki na yule munafiki, wao hawajui hicho kitu. Kumbe akiua yule, watu watasema yeye Muhammad ameanza kuua masahaba zake, itapelekea watu washindwe kuingia katika Uislamu. Mtume akamwambia muache, usimuue, ili usiwape watu maneno. Huku kote nimetaka tu nimalizie hadithi, tulipotaka sisi ni kule juu, da'uha fa innaha khabitha, achaneni na vitu vya ukabila, ni kitu kichafu. Khabith hichi ni ile neno hata Kiswahili linatumikaje. Nadhani mtu akija akakwambia ni khabith, matokeo ni nini? Utamtuliza kwa ngumi. Hapo ndio umemtuliza sasa kwa ngumi. Kwa hiyo ukabila ni kitu kichafu sana, ni mambo ya kiukafiri. Haifai Muislamu kuja na vitu vya ukabila ukabila. Eti sijui huyu imamu sio haishi Cibitoke, atukubali atusalishe mwa huyu msikiti. Haya ni matatizo Waislamu tunaishi leo. Hivyo hivyo huko huko unasikia wanakwambia eti watu wa Bilimani wanakwambia hatutaki kuongozwa na watu wa Bujumbura. Na watu wa Bujumbura hatutaki watu wa Milimani. Yani hapa kweli kuna Uislamu huko unatendeka au tuko zetu tunatafuta dunia tu? Hapa ni dunia ndio tuko tunatafuta. Hawa wote wenye kudai ukabila hata wakipita kweli watatupeleka kwenye sunna? Hakuna sunna tutaenda emo. Kila mtu ataenda sana maslahi yake. Ndio wale Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema akhwaf ma akhafu alaikum a'immatal mudillin, ninachokuhofieni, kitu ambacho ninachokuogopeeni nyinyi wa viongozi wapotevu, wa viongozi wapotevu. Hicho kitu nakikuhofieni sana. Ndio zama zenye tumo ndani. Mtume amebashia, ametabiri hayo mambo, akasema itafikia zama watu watakuwa wanagombania uongozi, alafu makundi yote yatakuwa sio ya kheri, makundi yote yatakuwa sio ya kheri. Sawa Waislamu, ndio zama ambazo tunakwenda ndanimo. Leo mshindwe nyie wa viongozi, nyie mashehe, kukaa chini mtatue matatizo yenu. Je, matatizo ya Waislamu mtakuja kuyatatua kweli? Kesi za Waislamu zitakatwa? Hapa ni matatizo tu. Tunamwomba Allah awaongoze, awalete katika haki wote kwa ujumla, waachane na mambo ya kiujinga ujinga. Tumalizie, anasema mtu unakutana anamfuata mwenzake, laisa alaihi dalilu min kitabin au sunnatin, hana dalili ndani ya kitabu au ndani ya sunna, litataqarraba biha ila Allah, ili kujikurubisha kwa Allah kupitia hicho kitu anachokifanya, kal adhkari albid'iyya, kama dhikri za kizushi, kama dhikri za kizushi, dhikri ambazo hazina dalili ndani ya Qur'ani wala ndani ya sunna. Wiki iliyopita pa nafasi nimeenda kutoa muhadhara, nilikuwa nazungumzia kwamba wasila tushafi haifai. Mmoja katika watu wakawa wanafuata kanambia, mimi sijakenaika hiyo wasila tushafi, makosa yake yako wapi? Tunakuuliza, mtume ameifanya? Hakuna, haijui hata maswahaba hawaijui, wanafunzi wa maswahaba hawaijui wasila tushafi. Hii imekuja kuandikwa andikwa na huyo hapa mmoja anaitwa Nabhani, ndio aliandika hicho kitabu. Eti anakuambia ni adhkari kwa anafanya. Dhikri ni ibada, na ibada tufate yale tuliyofunzwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa salawati albid'iyya, na sala za kibida kama sala inaitwa Raghaib, sala ambayo inapatikana kwenye Ijumaa ya kwanza ndani ya mwezi wa Rajab. Hii sala ni ya kizushi.
Kadhalika ndani ya mwezi wa Shaabani tarehe 15 pana sala ambayo watu wanasali inaitwa qasmatu riziki, bimaana ni siku ambayo inagawiwa riziki. Tanzania ndio utawajua. Wakati niko Tanzania, niko Kigoma, wabinamu zangu watu wananiambia leo ni siku ya kasmatu riziki, washagaweka hivyo Kiswahili, leo ni siku ya kasmatu riziki. Allah alam, hiyo si yani nalo neno kwanza kwa sijata maana yake ni kasmatu riziki, sio neno maana yake nini? Sasa wanakuja kunishereheshea eti ndio usiku ambao Allah anagawa riziki kwa waja wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo wana sala yao wanasali pale. Hizi zote ni sala za kizushi ambazo hazina dalili. Wa jamii anwa'i at-taqarrubi ila Allah, na mambo yote ya kujisegeza kwa Allah, idha lam yakun alayhi dalilun fahuwa bid'a. Kitu chochote ukitaka kukifanya cha kheri, kama hauna nacho dalili, fahuwa bid'a, huyo ni uzushi. Pana watu tukiwaambiaga hivyo ndio unasikia wanakuja juu sasa, Samuel nao kila kitu ni bid'a, kila kitu ni bid'a. Mpaka pana watu wakanipangaga jina Abu Azizi bid'a, jitu ya kukemea bid'a wakanipanga Abu Azizi bid'a. Tatizo. Kwa hiyo kila chenye mtume hakufanya ni bid'a. Mtume hakukifanya hicho kitu, weka pembeni. Sasa unakutana mtu anafanya kitu mtume hakukifanya, maswahaba hata hawakijui, anaweka iko katika matendo. Eti mzazi wake amekufa anamfanyia khitma. Ya subhanallah. Allah tuongoze wallahi. Walau kanat niyatun sahibihi, walau kanat niyatu sahibihi, japo nia ya ule mwenye kufanya hiyo bid'a iwe ni nzuri, hasanatan, iwe ni nia nzuri, wa yuridu al-ajra, na anataka malipo kutoka kwa Allah, wa yuridu thawaba, anataka thawabu kwa Allah, wala yuridu al-mukhalafa, nia yake sio kumpinga mtume, lakini raa anna hadha fihi khairun fastahsanahu, akaona kwamba hichi kitu ni cha kheri akakipendezesha tu, sawa. Wa huwa fil haqiqa laysa fihi khair, lakini ukichunguza kiuhakika hamna khair. Bid'a zote, hakuna bid'a hata moja ya khair. Bid'a zote hazina khairi ndani yake, kwa sababu uwezekano ufanye kitu cha bid'a wewe ukiite ni cha khairi na uko unapata dhambi. Kwa hiyo kila bid'a haina khairi ndani yake. Fanya maulidi haina bid'a, fanya khitma haina bid'a, sali sala ya raghaibu ambayo inapatikana ndani ya mwezi wa Rajabu haina khairi ndani yake. Kwa hiyo mambo yote ya kizushi kizushi hayana kheri ndani yake. Eti sijui mtu anahama ndani ya nyumba anaita mashehe waje wamfanyie kisomo cha nyumba. Kisomo cha nyumba kinakuwaga hicho kisomo? Labda mshagawe kukisikia Waislamu. Hicho kisomo kinakuwaga kisomo cha nyumba. Matatizo Waislamu. Kwa hiyo sunna zote tumiacha. Ndio maana Ibn Mas'ud anasema ittabi'u wala tabtadi'u, fuateni na wala msizushi. Ila leo sasa sisi nabtadi'u wala natabi'u, tunazua na wala hatufuati mwenendo wa waliotutangulia. Ndio maana tunazidi kwenda tunatekwa. Nikisema kutekwa, yani tunaingiliwa na afkari ambazo sio za Kiislamu, na sisi tunakwenda tutabaki kuwa madhalili. Lau kana fihi khairun, ingilikuwa hiyo bidhaa yako unaifanya imo ndani yake khairi, la jaa bihi alkitabu wa sunna, pangekuja dalili ndani ya Qur'ani na sunna. Wama kana rabbuka nasiya, Mola wako sio mwenye kusahau. Kama maulidi ingilikuwa khairi, Allah angemshushia mtume anasherehekea siku yako ya kuzaliwa. Na hapa ndipo unasikia eti leo tumekusha ingiliwa na haya majanga, eti mtu siku yake ya kuzaliwa eti anaisherehekea. Ya subhanallah, huu ni ukafiri tuko tunachukua. Huu ni ukafiri tuko tunachukua. Unasherehekea siku yako ya kuzaliwa kitu gani? Makafiri ndio wameanzisha hivyo vitu kwa kumsherehekea Nabii Isa, eti siku yake ya kuzaliwa. Imekusha kuwa ada. Na mtu anatoa pesa, ana konsome kabisa, anahudumia vitu. Vyakula kabisa vinapikishwa, anainvitia watu, anawaalika. Huu ni ubadhirifu, sio hata israfu. Huu ni ubadhirifu ambao tuko tunafanya. Ma faratna fil kitabi min shay'in, hatukuacha kitu chochote ndani ya kitabu chetu. Fa kullu alkhairi wa kullu alhidayati fil Qur'ani wa sunna, kila khairi, kila uongofu umo ndani ya Qur'ani na sunna. Faman jaa bi ziyadatin laysat fil kitabi wa sunna fahiya bid'atun marduda, yoyote atakayeleta kitu cha ziada hakimo ndani ya kitabu na sunna, aelewe kwamba kinamrejelea yeye mwenyewe, waliyadhu billah. Na Allah tuweke mbali na uzushi wa aina yoyote. Allah tujalie tu miongoni mwa watu wenye kufuata kitabu na sunna. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.